Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema baada ya mwanamke huyo kutupa kichanga chake hicho katika eneo la Buswelu wilayani Ilemela, wasamaria wema waliweza kumuokota akiwa hai, huku mama yake huyo akishikiliwa na jeshi la polisi kama anavyobainisha hapa Kamanda Mutafungwa.
Baada ya mahojiano ya kina, mtuhumiwa huyo ambaye nimetaja jina lake hapo juu amekiri kufanya ukatili huo kwa kichanga hicho. Baada ya kumhoji akadai kwamba hali ya maisha ni ngumu, lakini bado sisi tunasema hiyo haiwezi kuwa sababu ya kusababisha kuzaa mtoto kisha ukamtelekeza, kwa sababu bado kuna taasisi nyingi ambazo anaweza akapeleka shida zake wakamsikiliza na wakaweza wakatunza uhai wa yule mtoto.
Katika tukio lingine, Kamanda Mutafungwa amesema watu wawili wanashikiliwa kwa tuhuma za kuiba injini ya boti moja aina ya Yamaha iliyokuwa inatumika kwenye mradi wa ujenzi wa daraja la JPM katika eneo la Kigongo Busisi.
Watuhumiwa wawili tumewashikilia na mashine na engine boat yenyewe tunayo, ambayo watu wa mradi wamefika wametambua kwamba kweli hii iliibiwa pale kwao. Sasa watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kuwa umekamilika.
Kamanda Mutafungwa amesema jeshi la polisi linaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani hususan katika kipindi hiki cha wiki ya nenda kwa usalama barabarani, na kusema madereva wanaokiuka sheria za barabarani wanaendelea kuchukuliwa hatua za kisheria, huku akiwatahadharisha na madereva wengine kuzingatia sheria za usalama barabarani. Jina langu ni Sofia George, EATV, Mwanza.